Kuzungumzia ushindi wa Bwana kwa wanyenyekevu. Ushindi wa Bwana kwa wanyenyekevu. Sababu sijaelewa kwa nini tunashindwa kunyenyekea wakati ambapo sisi ni washindi, na ile ushindi tutashinda haitatokana na uweza wetu. So unajua, ikiwa ushindi ulio nayo imetokana na uweza wako ama bidii yako, hapo unaweza ingiwa na kakiburi kidogo, si ndio? Lakini as a Christians, ushindi ambao tuko nayo na ambao tutapata hautokani na sisi, unatokana na neema. Katika kitabu cha Mark chapter 4, Mark chapter 4, ningetaka tusome tu, lakini wacha tuanzie hapo 1 mpaka 3, na Mungu atatubariki, atatutenda mema. Na ninashukuru Mungu sababu ya upendo wake. Najua kile ambacho Mungu anataka tusikie, tutasikia kwa msaada wake. Sio kwa sababu najua kufundisha, sababu hata kusimama hapa ni kwa neema tu. Wacha tuangalie Mark chapter 4, tuangalie mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Samahani, Malaki mlango wa 4 kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Kwa maana angalieni, siku ile inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Na shukuru Mungu sababu ya neno hili, na nashukuru Mungu sababu iliandikwa katika mikutano yote ya wana wa Mungu na mikutano ya Mungu na wateule wake, kuliandikwa na kulipatikana kuandikwa ili tuweze kusoma na tuelewe vile Mungu huwa anafanya kazi na watu wake na vile Mungu huwa anatembea na watu wake. Na ninashukuru Mungu sababu leo tuna fursa hii ya kusoma maandiko haya, na Mungu alitengeneza njia mpaka maandiko haya akatufikia. Na ni kwa neema kubwa sana kuweza kuwa na nafasi ya kusoma maandiko haya na kuyaangalia. Mungu anazungumzia kiburi cha dunia na jinsi ya kutenda kwa kiburi, na anatuonesha kwamba mshahara wa utendaji wa kiburi ni jehanamu na ni mateso mwishowe. Na nilikuja kujua mpendwa, finishing ya kitu ni muhimu sana kuliko starting. Na that's why starting inaweza kukusumbua sana. Take time. Equip yourself in the starting, because finishing you need to be more than enough. Unahitajika kuimarika kwa kumalizia kuliko mwanzo. Bwana wa majeshi apewe sifa. Na kwa hivyo anazungumzia kuhusu matendo na matendo ambayo yanatendwa kwa kiburi. Jina la Bwana liinuliwe. Na hapa chini anapeana promise, chapter 2 verse 2. Anapeana promise, na hii promise inanihusu mimi na wewe. Haleluya. Ambia jirani inatuhusu hii.
Inatuhusu.
Sisi ambao tumemwamini, hii promise inatuhusu. Na nataka kurudia kuanzia hapo pili, inasema lakini kwenu nyinyi. Haleluya.
Amen.
Kwenu nyinyi mnaolicha jina langu, jua la haki litashukia lenye kuponya katika bawa zake. Kwenu nyinyi. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kwa hivyo hapo ndipo unastahili kujiweka, sababu Mungu anajali Wale wanaomcha na wanaoishi maisha ya sacrifice. Remember, tulihesabiwa haki kupitia kumwamini, lakini ndiposa tutunze hiyo haki tulipewa, tunahitaji kusacrifice maisha yetu kukaa katika hiyo new lifestyle ambayo imebeba ile face tulipewa. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Ni inaitwa utunzaji, jinsi ya kutunza ilo fasi tulivalishwa la utakatifu baada ya kumwamini Kristo. So kutoka hapo, unapopewa kitu bure na kinaidhinishwa kuwa ni cha kwako, lazima ujiweke wakfu kukitunza. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Ama unapopata kitu kipya kizuri cha udhamana, lazima ujiweke kwenye mpango wa kukitunza, na lazima uweke budget ya kukitunza.
Oh yes. Mm.
Na nataka kukujulisha tangu Super Highway Thika Road ilipoisha, kuna pesa nyingine zimetumika maybe kiwango ya zile pesa zilijenga hiyo barabara, sababu kila mwaka hiyo barabara inagawiwa fedha za kutunza.
Yes.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Kwa hivyo kitu ambacho tunahitaji kufahamu kama Wakristo ni kujihami katika kutunza. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Sababu kuokoka ni jambo moja, kumwamini Kristo ni jambo lingine, lakini kuishi katika makusudio ya kusudi la neno la Bwana, kuishi katika mapenzi ya Bwana, kutembea katika utakatifu, itahitaji kujihami na kuingia katika utunzaji wa hiyo maisha yenye gharama.
Mm-hmm.
Kwa hivyo hapa ina maana Biblia inaposema tumenunuliwa kwa dhamana, ina maana tumehamishwa. In the book of Ephesians inasema we are moved out of curse to the blessings. Bwana Yesu ainuliwe.
Mm. Amen.
Na ile lahana ilikokomewa pale Wakolosai, ilikokomewa kwenye msalaba.
Mm.
Colossians 1 ilikokomewa kwa msalaba.
Mm-hmm.
We are no longer cursed. So ikiwa hatuko kwa hiyo maisha, ina maana tunaishi maisha ya kusacrifice, maisha ya kujituma, maisha ya kukubali kwamba sisi ni wateule. Kwa hivyo anasema promise, lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawashukia lenye kuponya katika bawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa masisini. Wa masishini. Masisini ni kwenye ndama zinawekwa wakati zinafungiwa. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na kwa hivyo ni muhimu kufahamu wapendwa, kwamba ni kazi kubwa sana imefanywa ndiposa tuwe vile tulivyo, na inahitaji na sisi tukubali hiyo maisha. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Tukubali hiyo wakfu. Ni kama sasa bibi ameolewa na hajakubali ni bibi, bado anaamuka, anarudi kwao, anakaa 1 week, anakuja.
Mm.
Kwa hivyo haja pay attention kwamba yeye ametwaliwa kwao na ameletwa kwa bibi, kwa bwana kuishi. Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Kwa hivyo hiyo ndoa itakuwa na tatizo kwa sababu hajakubali ile ndoa aliyotwaliwa kwayo. Lakini sisi tumepewa neema, lakini nasema ujue hii neema ita-apply, yani itaanza kudhihirika maishani mwetu. Tutaanza kuishi maisha ya furaha na maisha ya kusherehekea na kushangilia wakati tutakubali kuingia kwa maisha ambayo tulinunuliwa kutokana na damu ya msalaba. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
So wakati huo ndio jua la neema ambalo ni ahadi ya Mungu kwetu sisi litang'aa, Sababu tumeliita jina la Bwana na tumemkiri mwana wa Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kutoka pale Mungu ataamuru jua la wema liangaze. Na kwa hivyo utajipata uko na amani na unafurahia, and it's very easy, unaweza kusherekea ushindi wa Kristo Yesu. Na ndio sababu nilikuwa nimekuambia tumeteuliwa kuwa washindi na tumepewa ushindi huo tunatembea nao. Kwa hivyo kabla sijaanza hiyo jaribio ambalo naenda kuingia ndani yake, tayari mkono huu nimeshika ushindi na mkono huu nimeingia kwa kasi ya jaribio. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo hata jaribio linapokuja, kitu kimoja wanajua ni kwamba wanatujaribu, lakini tumeshinda. Isipokuwa sisi tuseme tumeshindwa, ushindi tulipewa. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo hatujaribiwi ndio tushindwe, tunajaribiwa ndio tukiwa kwa hiyo jaribu tukose hekima tuseme tumeshindwa. Na tutakapokiri hivyo watacelebrate, sababu wanajua hawana njia yoyote ya kutushinda unless sisi tuidhinishe kushindwa.
Mhm.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Adui anajua kabisa hana njia yoyote ya kukushinda, lakini anajua katika process ya mapito unaweza kutangaza kushindwa.
Mhm.
Kwa hivyo yeye anangojea wewe ujishushe, kwa sababu yeye aweze kukushusha. Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Ni kweli unaweza kuwa unapitia crisis za mambo ya economy, unapanga vitu haviendi vile vinavyofaa, lakini ukweli pamoja na kuwa unapanga haviendi, mkono huu umebeba ushindi.
Hallelujah.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amina.
Ukweli ni kwamba take time, vumilia, chukua muda na utakuja kujua kwamba umebeba ushindi.
Mm.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amina.
Lakini kwa sasa wakati huu unapitia, hautajua umebeba ushindi, sababu shetani anataka usupae, usielewe hili unapitia pia lilishindwa,
Mm. Mhm.
na kwa hivyo umebeba ushindi.
Amina.
Na kwa hivyo wakati ule tutafahamu vizuri na tuwe na ufahamu huo, tutaanza kucelebrate wakati tuko kwa jaribu ndani. Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Narudia tena, wakati ule tutapata ufahamu huu, tutaanza kusherekea, sio tu kwa kuwa hatuko majaribu, wakati ule tuko majaribu. Yaani kuna vita tunalia, lakini tunasherekea. Na sasa mtu akikuuliza kwa nini unasherekea wakati ambapo kuna changamoto hii, nasherekea sababu tayari changamoto hii nimeishinda. Ni kweli napitia, lakini nimeshinda, sababu aliye ndani yangu ni yule alishinda. So I can celebrate hata kama bado napitia. Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Na let me tell you, utaandikisha ushindi mkubwa na itakuwa ngumu wewe kurudia jaribio, sababu uko na hiyo understanding ya kwamba pamoja na kuwa napitia tayari nimeshashinda. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Na kwa hivyo utaishi kwa ushujaa na kwa imani ya kwamba chochote kile unapitia tayari umeshinda. Kwa hivyo amani itaondoka kwako. Unajua amani huondoka sababu unaona unahofia kushindwa. Na ni ajabu sana kwamba Mkristo anahofia kushindwa wakati cheti cha ushindi ako nacho.
Mhm.
Kwa hivyo hata jaribio lenyewe linajua hakuna vile tunaweza kuja tushinde unless huyu atupe cheti cha ushindi, atangaze kushindwa. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Ili ni jambo linahitajika tumakinike sana kama Wakristo, tusije tukaaibisha cheti ambacho kiko mkononi. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Yesu alisema, nimeishinda dunia, ya wapasa muishinde. Nyakati za zamani kwa Agano la Kale, wakati ule ambapo Kristo hajatolewa kama dhabihu na hajapokea hiyo cheti cha ushindi, kulikuwa na watu walipewa nafasi ya kushinda na wakashindwa. Nataka tuangalie kitabu cha Genesis tuone Kaini. Mungu anamwambia jaribio liko mlangoni ya kupasa ulishinde. Kaini ameambiwa na Mungu tayari, Kaini, jaribio liko mlangoni na ya kupasa ushinde. Wakati huo sasa hakuna ushindi duniani, Kwa hivyo God ana prepare Cain ashinde. Lakini Cain hakununua policy ya Mungu ama hakuichukua ili atembee nayo ashinde, lakini Mungu alimpa. Can you imagine? Mungu anapenda Kaini, anamwambia mtoto wangu Kaini, yeye jaribio liko mlangoni, lakini inakupasa ushinde. Ya kupasa ushinde. Kwa hiyo imagine alimwambia ya kupasa ushinde. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Lakini Kaini akachagua kutoshinda. Akaangusha ile cheti Mungu alikuwa anampea. Na nataka kueleza nyakati hizo za Kaini na nyakati zetu ni nyakati tofauti kabisa. Sababu nyakati za Kaini tayari hakuna ushindi umenunuliwa ukaidhinishwa hapa duniani. Kwa hivyo ndio Mungu alishuka kumtangazia ya kwamba ajitie nguvu, inampasa ashinde.
Yes.
Lakini kwetu sisi tunatangaziwa ya tupasa tushinde, sababu cheti cha ushindi kiko mkononi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusomewe Genesis. Uangalie the way God ana approach their son Cain.
Mwanzo mlango wa 4 kutoka mstari wa 6 na 7. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Kwa nini una ghadhabu?
Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali. Usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, Walakini yapasa uishinde.
Inakutamani wewe. Angalia. Walakini yapasa uishinde. So Kaini amekuwa alerted by God. Can you imagine how God is calm? Ni vile, yani ni mpendo, anapenda, ana upendo wa dhati wa baba, anajali. Ameshuka akamwambia, mbona umekasirika hivyo? Mbona umekunjamana? Sababu ndio dhambi ikuje. Kwanza ni hasira utangulia, si unajua?
Yes.
Mbona umekunjamana uso? Mbona umekasirika hivyo? Basi nimekuja kukuambia kitu. Dhambi inakuotea pale mlangoni, inakutamani, inakungoja hivi. Lakini mwanangu, ya kupasa uishinde.
Yes.
Understand, wakati huo hakuna ushindi umeidhinishwa duniani. That's why God visited this young man to strengthen their muscles. Ya kupasa uishinde.
Amen.
Sisi kwetu kama Wakristo, sisi hatuambiwi tunapasa tushinde. Tunaambiwa chukua cheti cha ushindi.
Amen.
Tembea na cheti cha ushindi. Kwa hivyo hata dhambi ikiwa mlangoni inaotea, bado inaona cheti cha ushindi nimekishika. Kwa hivyo hata dhambi ina confusion. How I'm going to overcome this? Tayari huyu mtu amepewa ushindi. So that hata nikimpitisha kwa dhambi, atatokea pande ile nyingine bado ni mshindi. You know why? Because pahali inatokea, the blood of Jesus itakuwa juu yangu. Bado ushindi hauondoki. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Si kama sasa umeelewa tofauti ya agano la kale na agano la jipya la Kristo Yesu. Sisi tumenunuliwa, tumepewa kushinda, na ushindi ni sehemu yetu. Wale walikuwa wa Mungu na walinenewa washinde, lakini ushindi hawakuwa wamepewa, ilihitaji wapigane. That's why Mungu anaambia Ibrahimu, nataka unipe sadaka ya mwana wako wa pendo ambaye ni Isaka. Ibrahimu akamchukua Isaka, akaenda, alipomfunga akienda kumdunga na kisu, Mungu akamwambia umeshinda. Geuka nyuma uone kondoo mahali iko na uweze kutoa sadaka.
Oh, yes.
Si kama unaona? Sisi wia lake hatujajaribiwa kiwango hicho cha Ibrahamu. Hata kama sisi ni waumini kama Ibrahimu, tumepandwa katika nyumba ya Abrahamu katika imani. Unaona sasa? So enzi zile kuna wengi walianguka na wakashindwa na wakalemewa, lakini enzi hizi wote ambao wamemwamini ni washindi, na sasa wamepewa ushindi kabla hawajapitia. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Tumepewa ushindi na bado hatujapitia. Kwa hivyo Kaini dhambi inakuotea mlangoni, inakutamani. Peter dhambi inakuotea mlangoni, inakutamani. So hapa tuko watu wawili. Kaini hana cheti cha ushindi, Peter ana cheti cha ushindi. Kwa hivyo pamoja na kuwa dhambi inaniotea, niko na cheti inaniotea, naingia ndani, napita, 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 nimeinua. Kwa hivyo natokea nikiwa mshindi, natembea nikiwa mshindi. Kwa nini jua la neema limetuangazia and we celebrate when the others they are crying? Because sisi ni wa agano jipya, agano la neema.
Amen.
Sisi ni wa agano la ushindi. Tumeshinda.
Amen.
Tumepewa ushindi bure. Tumeoccupy ushindi.
Amen.
Kaini hakupata neema hii. Can you imagine hata Kaini angeshinda kama angekuwa kwa hii generation. Ni mara ngapi wewe umekasirika karibu uwe mtu lakini hujaua? Ungekuwa enzi zile ambako hakuna cheti cha ushindi, ungekuwa umeshaua. Utu mimi siwezi kuwa ndugu yangu kama Kaini, mimi niko mzuri kuliko Kaini. It's by grace, uko mzuri sababu ya Yesu.
Oh yes.
Kaini angepewa pia nafasi ya kutembea na cheti, pia angeshinda. Maybe angemsukuma ndugu yake Abili na amwache. Lakini kulikuwa kukame, kulikuwa kukafu. Hakuna neema, ni upambane mpaka utokezee na kauli njema. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Hakuna neema kabisa. Ni kama kufungua biashara jangwani, mahali hakuna watu na hata hakuna barabara. Na unasema niko hapa nikiamini nitauza. Unless igogo ikuje ama ile ile mwewe ikuje ichukue hiyo mandasi unauza hapo, sababu huko ni jangwani. Watu waliotembea na Mungu zamani hawakuwa na nafasi ambayo tuko nayo. Na tena angalia, wale walitembea na Mungu, sisi tunaishi na Mungu. Wakristo tunahitaji kuelewa kile Yesu ametununulia.
Amen.
Yesu ametununua tutoke kwa nyumba za biological tuingie kwa nyumba ya Baba Mungu, tuishi na yeye. Na Yesu akasema nyumbani kwa Baba yangu, katika kitabu cha Yohana 14:1, kuna makao ya kutosha. La sivyo ningekuja niwakataze, lakini kwa sasa na wa encourage kwamba kuna makao ya kutosha. Enzi zile za Agano la Kale asina msaada kama enzi ambazo tunaishi za Yesu Kristo. Enzi za Yesu Kristo ni enzi zimejaa neema juu ya neema.
Oh yes.
Ni enzi zina vyeti vya ushindi na utukufu. Ni kweli umegonjeka? Ukweli ni kwamba tumekuja kukuona umegonjeka, lakini utauawa na uzee.
Amen.
Ugonjwa haujaruhusiwa kukuua.
Mm.
Sababu watu wanasumbuka akili sababu ya kile kimewashika, lakini hawajui kilishika mtu mwingine kikamuua. Wewe kimekushika na utasurvive. Kwa nini? Upande huu mwingine umeshika cheti cha ushindi. Corona imeshika watu wamekufa, tunaogopa sana, lakini sisi tumegonjeka corona na tukaishi.
Amen.
Huenda hata wengine hawajapona hiyo corona, lakini ukweli ni kwamba kuishi tunaishi na tunaendelea kuishi. Sasa issue hata hatutaki kupimwa tujue kama tulipona ama hatujapona. Issue is corona is not a victim to us. Corona is victim. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa unaelewa? Kwa hivyo Mkristo, ugonjwa huo umekushika, tatizo sio sababu umegonjeka. Hapana, isikusumbue. Ukweli ni kwamba umegonjeka, lakini utaishi mpaka mwaka wako wa mwisho.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Can you imagine we have a lot of testimony. Tuna mashuhuda mengi sana ambayo yametuzingira ya kwamba kuna watu wametolewa kafara za kikusimu hata na watu wa jamii, na jamii ikamzika.
Na wakamalizana, lakini huyo mtu ambaye gari anaishi sababu ni muamini. Biblia inasema Yohana walimkata akukatika, so inapita inateleza, so wakaamua kumpika kama tilapia kwa mafuta imechemuka, wakamweka kwa hiyo mafuta inachemuka na wakafunika sufuria, ikachemuka ikachemuka. Mfalme akisema wekeni kuni, wekeni kuni, wekeni kuni, wekeni kuni. Baadaye walipokuja wakafunua, akainuka akisema Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Wakakasirika, wakamchukua akaenda kumtupa kisima cha Patmo kwa matope, ndio waambie watu tulimpika akaiva.
Mm.
Sasa hiyo hakuna mitume, akaenda akatupwa, ndio wawe na ushuhuda kwamba walimuua.
Mwalimu.
Kule walienda wakamtupa, Yesu akamkuta.
Hallelujah.
Hey!
Mm.
Unamroga.
Aha.
Nilikupea story siku moja ya mama from Embu, alipita mtihani wa form 4 miaka hiyo ya 80s vizuri sana, akawa ameongoza katika district, wakati huo ni district. In fact alikuwa ameongoza katika province Eastern. Anti yake akasikia vibaya, akaenda huyo msichana akapewa sponsorship aende nje kusoma. Anti yake akasikia uchungu, akaenda akaroga, akakoroga uchawi, akakoroga uchawi.
Mm. Uchawi.
Hiyo sponsorship isikawahi fikiana.
Mm.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Sasa hiyo msichana kwa miaka 20 na sponsorship ikakosa kuwafika. Shida ya mama alikuwa anasema huyo msichana asiwahi panda ndege. Unaona sasa? Na kweli pesa ya kupanda ndege ndio ilikosa. Sababu amelipiwa shule Amerika, lakini hakuna pesa ya kupanda ndege ikakosekana kabisa.
Mm.
Uchawi ulikuwa umekorogwa, asikawahi panda ndege. Basi yule msichana akaoleka. Sawa sawa? Akaenda Teachers College, akakuwa mwalimu, akaoleka na mwalimu mwenzake. Wakazaa mtoto. Walipozaa mtoto, yule anti alikuwa karibu naye, akaroga huyo mtoto. Mtoto akawa na issue ya heart. Issue ya heart. Ikatokea, Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Ikatokea huyu mtoto ameletwa hapa mahospitali hapa Kenyatta. Ni wakati wa Moi. Ikasemekana mtoto anaweza enda kutibiwa. Sikumbuki si India, nafikiri ni South Africa. Na kukapatikana jinsi ya sponsor ya kulipua mtoto aende. Na pia kule nyumbani wakafanya karambi kadogo kwa mtoto kutengeneza. Si Andi anajua huyo mtoto anatibiwa Nairobi Kenyatta. Hata Andi alikuja kwa hiyo rambi na pia yeye akauza kutukuku kwake akalete pesa. So asubuhi yake wakaamshwa yule dada mtoto wakapelekwa airport. So anti masaa ya jioni alipoenda kuuliza mtoto alipelekwa hospitali, amepelekwa. Akaambiwa sana na shosho huyo mtoto amepelekwa. In fact walipanda ndege ya saa 3 asubuhi. Anti akapiga dua akasema, kupanda ndege hii? Kwani hiyo hospitali iko wapi? Haiko Kenya. Ilibidi wapande ndege hii. Mbona huku niambie ilikuwa ipandwe ndege? Akapiga dua akasema, sasa kupandwa ndege, kupandwa ndege. Akaanza kusema hivyo, kupandwa ndege. Akarudia sasa, watu wote wakakuja wakataka kujua kupanda ndege. Akasema nilimroga asikawahi panda ndege. Kama amepanda ndege, mna hakika amepanda ndege? Ndio. Basi uchawi wangu umeisha. So mama akaenda, akiwa kule akatibiwa. Alipotibiwa kurudi Kenya, si amerudi, akapata posta letter ya kwamba amelipiwa ndege ile ile sponsorship ya miaka 10 imelipiwa ndege na amelipiwa sasa masomo aende. Sasa wakapanda ndege vizuri na mume wake na ule mtoto wao ambaye alichinjwa roho, wakaenda Amerika. Andi akakufa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Hatustahili kulia kana kwamba tumeshindwa. Ni kupitia tunapitia, lakini hakujalishi inachukua muda upi, kile kiko ni kwamba risoti ni kwamba tuko washindi. Ilichukua miaka 10 na alishinda. Bwana Yesu ainuliwe. Fahamu kwamba muamini anaweza kupitia lakini hawezi shindwa. Yeye ni mshindi na tayari amebeba cheti cha ushindi. Hicho kitu unapitia tayari umeshinda. Jina la Bwana liinuliwe. Ni kweli unapitia, sitaki kujua hata umepitia kwa miaka 2 ama hata kama utapitia miaka 10. Ukweli ni kwamba umeshashinda tayari. Na hili ndiyo jambo ambalo nakuja kukueleza na kwamba liingie kwa akili zako kwamba wewe ni mshindi. Haijalishi visa imekwama kwa muda upi, lakini ukweli ni kwamba utaenda. It is a matter of time. Tumeidhinishiwa ushindi kwa uweza wake na kwa mamlaka yake. Na kwa hivyo jua la wema limetuangazia. Wakristo wanafubazwa wasijue jambo hili ili wasicelebrate. Na ndio unasikia watarukaruka kama ndama, nanyi mtatoka nje na kuchesa chesa kama ndama wa masishini. 3, nanyi mtawakanyanga, haleluya, waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Sasa celebration yetu ni kukanyaga, tunakanyaga maadui. Huyu mama alipopanda ndege sasa to US, sababu uchawi ulibrekika. Na ulibrekika sababu mwenye uchawi aliuza kuku akasupport huyu mama apeleke mtoto hospitali. Hakujua hiyo hospitali ilipokuwa ikichangishwa iko nje ya Kenya. Bwana Yesu ainuliwe. Akajikura mwenyewe. Na kifungo cha miaka 10 kikaisha, na wakaenda Amerika. Wakasoma, wakaishi, wakaendelea kuishi. Jina la Bwana liinuliwe. Wakati mwingine nina imani kubwa sana juu ya maisha yako. Na nakumbuka kitu ambacho Mungu alisema kama jana. And even me, I'm waiting to see what God is going to do to your life. Because I believe. Naamini chochote ambacho Mungu ameahidi atakitenda. What matter is time and season. Bwana Yesu ainuliwe. Wewe ni mshindi. Hakuna atakayezuia. Hakuna ambaye atawahi zuia ushindi wako. Utawahi fanyika, utadhihirika, utaidhinishwa. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mambo ukiangalia unaona yako mlama, hayaendi vile unataka. Take time, shukuru Mungu, abudu Mungu. It is matter of time. It is matter of time. Take time. Hayo mambo yatarainika mpendwa. Yatarainika. Yatarainika. Usikimbie kana kwamba wewe ni wa kukimbizwa. Wewe umeshapewa ushindi, umeumiliki, unatembea naye. Ushindi ambao tumepewa na Kristo sio wa muda, ni ushindi wa mpaka milele na milele. Tutaingia na cheti hicho mbinguni tukiwa tumekishinda, kwamba tumeshinda dunia. Bwana Yesu ainuliwe. Kwamba tumeshinda dunia. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 13 utaona kasi ya beast, na utaona kwamba kutakuwa na chapa itawekanwa. Hesabu yake inasema kama itakuwa 666. Na hiyo chapa itakuwa inaruhusu kila mtu kufanya biashara ambaye ni mwanachama, na atafanya biashara vizuri. Lakini nataka kuambia walio na chapa ya Yesu hawatakuwa na chapa hiyo, lakini mkono wao wa kuume watakuwa na cheti cha kushinda. Napenda mahali inasema ya kwamba kwa miaka 1000 wenye haki wataondolewa, watanyakuliwa, watakuwa raptured. Eschatology. Maandiko inasema in the book of Revelation, ndio usome Revelation kuanzia 13 kuelekea, watanyakuliwa, wataondolewa ili wale ambao hawakuamini sasa wafanye biashara kwa kuwekwa sita sita, na wale watakataa watateswa, sababu yeye si muumini, Na amekataa chapa ya 66, namba ya beast. Maandiko inasema saa hiyo kanisa itakuwa imenyakuliwa angani na itakuwa angani ikiserekea pamoja na Yesu miaka 1000. Haleluya. Hiyo mambo ikikuingia vizuri utaacha msana wokovu. Rapture. Watanyakuliwa miaka 1000. Watakuwa angani wakicelebrate na bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo. Baada ya hiyo sasa tarumbeta ya judgment itapiga. Shika sana ulicho nacho. Na hicho ulicho nacho ni imani. Imani katika Kristo. Tunza sana imani yako katika Yesu. Kaa gangari katika Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Kuwa msujaa pamoja na kuwa kuna kitu unapitia. Ni kweli kuna ugumu, lakini kuwa msujaa sababu tayari you own the victory. Umeishika hivi. Ni kweli. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua maandiko inasema dhambi ikikomaa husaa mauti. Nami nitakwambia utakatifu ukikomaa unasaa utukufu na uzima. Kwa hivyo usichoke kuendelea kufanya haki. Usichoke kuendelea kusacrifice mwili wako kutunza uhusiano wako na Mungu. Usichoke kukaa kwa nyumba ya Baba ukiwa chini ya neema yake. Usichoke kutamani mema. Usichoke kutendeana mema. Usichoke kusukuma ajenda ya mema, sababu hiyo ndio tabia ya kikwetu kwa Baba yetu wa mbinguni. Jina la Bwana liinuliwe. Hiyo ndio tabia ya kikwetu. Kwa hivyo usichoke, kwa Bwana kuna thawabu. Na ninataka kukukumbusha nikimalizia, pamoja na hiyo unapitia, hata unapoomba usikuwe mwenye huzuni. Ukweli ni kwamba utashinda. Haleluya. Leo unasumbuka na hustling, ukweli ni kwamba you are going to build it. Unaenda kujenga ya kwako. It is matter of time. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna ukurasa mpya, ambia Mungu akufungue macho uone. Kuna mambo mapya ambayo Mungu ameyafanya. Na nataka tushukuru Mungu sababu ya neema hii kubwa ametupa, na tupate ufahamu huu ili tuweze kulitukuza jina lake kila wakati.